Na uhuru kala wajadi na sawa. Come on, get down.
Habari zenu wa Tanzania, kama kawaida nilipo na mzee mzima Chidi Boy Kede Junior nikikuletea kipindi cha Rafiki TV. Pembeni niko na mchumba hapa wa hatari, si mnamuona? Ningependa tu ajitambulishe mwenyewe.
Mambo, naitwa Jennifer. Karibu kwenye kipindi chetu cha Rafiki TV.
E bwana, kama kawaida leo moja kwa moja tutakuletea mada yetu ya leo ambayo inazungumzia udokozi. Udokozi limekuwa tatizo kubwa sana hapa mjini eh? Na nukuu kauli ya mwanangu mmoja hivi anaitwa Jose Mtambo, mzee wa Kigambo Nino, anakwambia ukiacha mlango wazi washikaji zako ndo wezi. Mama, unalizungumziaje hili swala la udokozi?
Kiukweli ni kweli, ni kweli. Yaani hiyo nakubali kabisa, maana hata rafiki yangu wa karibu imeshawahi kumtokea hiyo, amemkaribisha mtu nyumbani. Kaeni kama rafiki vile kwa kumsaidia.
Ndiyo.
Mwisho wa siku alibeba viatu vyote, kabeba nguo zote, yani kiukweli alimrudisha nyuma. Hiyo nakubali.
E bwana, haya matatizo yanatokea kila pande. Kama mimi mwenyewe na rafiki yangu mmoja huyo, juzi kati alipotelewa na pochi ikiwa na pesa taslim, na katika jinsi tukio hilo lilivyotokea inashindwa kueleweka ni nani ambaye amechukua hii mzigo, maana ndani ya nyumba kulikuwa na watu wawili tu. Sasa je, pochi siku hizi imeota miguu inaenda yenyewe kutembea au kuna mtu kachikichia?
Inawezekanaje watu wako wawili alafu kitu kimepotea? Unaulizwa wewe, unasema hujachukua, mimi sijachukua, nani sasa kachukua?
Ya, itakuwa imeota miguu siku hizi, labda imeenda bichi kuogelea alafu baadaye itarudi
Jini ya? Haiwezekani, kati ya hao wawili kuna mmoja.
ambaye amechukua.
Yes.
Sasa nani na wote wawili wameshakataa tayari.
Sasa inakuwaje kuwaje, yani inakuwaje kitu kinapotea kwenye mazingira hayo?
Mimi nasema imeota miguu imeenda kutembea.
Maybe imeota miguu, basi tuchukulie imeota miguu.
E bwana, ili mimi napenda kuwakumbusha Watanzania jamani, hii tabia ya udokozi imekuwa ni mbaya sana hapa. Tungeiacha hiyo jamani. Tujaribu kutafuta pesa kwa nguvu zetu kuliko kudokoa cha mtu. Sio unaingia chumbani kwa rafiki yako au kwa ndugu yako au kwa mtu yoyote yule, unakuta ameacha kitu juu, labda simu, eleni, labda au nini, mbio mbio unachukua, inakuwa haipendezi.
Yeah.
Au unasemaje mama?
Haipendezi kabisa na sipendi kabisa hiyo tabia. Hiyo tabia chafu.
Umeliona ile swala?
Hiyo swala nimeliona kabisa.
Umeliona? Kitu kingine na Tanzania na kukumbusha, kama hujajiunga na Rafiki, tatizo kwako. Unachotakiwa kufanya, ingia Play Store, pakua pale Rafiki app, ujiunge na familia marafiki zaidi ya milioni 2, huku tunadumisha Kiswahili ama nene.
Ama nene.
Karibu huku.